Tuju na wafuasi wake. Tuju, ulichukua loan. Kuchukua loan ukichukua lazima ulipe loan. Si kukuja hapa nje kuteta sijui nyumba yako inachukuliwa, sijui shamba yako inachukuliwa. Wewe lipa loan. Loan ndio inafanya nyumba yako ina. Ulichukua loan ukisema unatengeneza nayo my estates. Hakuna estates yenye umetengeneza. Na sisi tuko hapa tunakuona. Sasa umeleta kipindi ati sijui rais ndiye anataka kukunyang'anya shamba yako. Wacha nikuambie Tuju na wewe wafuasi wako nyinyi. Hii maneno ya kila kitu kifanyika hapa Kenya ni William Samoei Ruto. Kila kitu kifanyika President William Samoei Ruto. Sisi hatutakubali. Mbona mnakalia nyinyi watu, mbona mnakalia president? Kwani president si mtu? Yeye ana machungu, jina yake kutumika tumika ovyo ovyo. Tunawaambia nyinyi watu, kuweni makini sana. Wewe kama ulichukua loan na unajua umeshindwa kulipa, tafuta venye unarudi kwenyu. Utusipime hapa, na tunataka kukuambia huyo William Samoei Ruto mwenye unaongelelea huyo ndio anaweza kakusaidia. Na ndio umeona akili yako umeingiza maji, umeona sasa hiyo uanze kupigana na William Samoei Ruto. Tutakuambia wewe, tuko hapa nje na tunakuona. Hii kipindi yenye mnataka kuleta hapa na akina Rigathi Gachagua, mnatafuta tu excuse ndogo ndogo muwekelee president. Hatutakubali sisi maraia, na sisi kama sauti ya watu tunakuambia hakuna siku yenye tutakubali mtu mwananchi Mkenya anyanyaswe. Hatutakubali. Na kitu yenye inaonekana ikuwe tu direct. Kama unajua vizuri ulichukua loan, lipa loan. Wewe ni Mjaluo mwenzetu, lakini uko na ujinga, lipa loan. Hiyo ndio tunaweza kukuambia. Uache kupiga kelele kelele hapa nje ati sijui unataka kunyanyasa, unanyanyasa. Hakuna mtu mwenye anakunyanyasa wewe. William Samoei Ruto ni president na atakuwa president. Na palipopote penye unajua umekosea, wacha kuingiza jina ya mtu ndani. Tunakuambia tuko na wewe, tunakuona na utatii, utakoma jina ya William Samoei Ruto, utakoma President Ruto. Tunakuona, tunakuona. We, hata kuna estate hata moja yenye umetengeneza. Ulienda kuchukua loan huko kujenga nayo kwako. Saa hii sasa unalia. Hakuna mtu mwenye atakusaidia. Ni upambane na hali yako. Piga vita zako. Kama unataka usaidizi, tafuta president na ulipe loan. Hivyo tu ndio naweza kukuambia.
Sawa, unatoka kwa set.